Ya Tanzania tumeweza kutunukiwa vipaji vingi sana, lakini katika vipaji ambavyo rukuki vinavyofanya vizuri sasa hivi huwezi kukosa kumzungumzia huyu mtu ambaye leo, siku ya leo tunaye. Yes, namzungumzia nani leo? Ni Chambuchambu na Yombo Msukuma, Yombo Manumbu, yote ya kwake. Ni mtu ambaye mfuatiliaji sana wa mitandao ya kijamii. Ukienda pale Instagram kwa uzuri, viklipu vyake, viudambudambu vyake huwa vinafanya vizuri, vinafanya mtu hata kama una stress za mahusiano, aidha ya kikazi, ya kifamilia, lazima ukiingia kwenye peji yake huwezi kutoka bila kucheka. Haijalishi jinsia ya kike ya kiume, lakini kwa sababu ya maudhui yake anayofanya amekuja kiutofauti. Na leo tuna mengi sana ya kuweza kumuuliza, ndio maana yupo kwenye kilinge cha Waswahili hapa Somo. Yes, kwa uzuri kabisa. Hii inaitwa Chambuchambu ya Mjini FM.
F 92.5.
Kwa uzuri kabisa, nyuma kamera yuko pale Jesta, lakini siko peke yangu, niko na mwenzangu pale Somo wenye wali wengi.
Rashida Anjara. Somo Kigori.
Na leo Kigoli wakishua Somo minalali somo babai.
Somo Kigori. Wakishua mwenyewe. Ah, Minalturi.
Shamsia kabisa. Kwa uzuri kabisa leo ni Chambuchambu na Yombo. Yombo, karibu sana.
Asante sana.
Vipi hali utokako?
Mungu anasaidia.
Somo, umejiandaa kucheka?
Mie mbavu zangu ziko vyedi tu hapa. Niko rere rere.
Uko vizuri kabisa.
Ah, niko vizuri, namsikiliza Msukuma Ngosha. Mwanike.
Mambo koja mwenzio akandaziwa.
Mwanike.
We, mi Kilugha ndo sijui.
Hujui kwa nini? Msukuma gani usiojua Kilugha?
Nimekaa, mimi nimezaliwa Mwanza, nimekulia Mwanza, lakini ila mimi ni Muha, ukweli ndo huo.
Mwangauka. Ndio. Ah, unaona.
Ah, ndio kwa mbishi yeye, mkopesha vyombo yeye.
Kwa hiyo okay. Na mdai madeni yeye.
Yeye mama.
Maana kila siku bukubuku. Hatari.
Yombo, kwa umekulia sana Mwanza.
Mwanza ndo nyumbani.
Mwanza sehemu gani hiyo?
Nyamanoro.
Ah, Nyamanoro.
Okay.
Okay, napafahamu, sio kwetu Kirumba.
Kumbe kwenu Kirumba. Kumbe hapo tu jirani.
Kirumba Kitangili pale polisi.
Karibu na makaburi.
Karibu na polisi. Pale pale polisi.
Ndo njia ya makaburini.
Pale pale makaburini tuko na.
Lazima apitie kwa wafu ndo aende kwa wazima.
Tuko karibu pale na makaburini kwetu.
Kweli.
Yombo, nataka tuanzie huko kwa jijini Mwanza. Kwa ndugu yangu nasikia kwa fundi simu na ukatapeli watu.
Nilikuwa ndio kweli fundi simu, nilikuwa fundi simu. Wewe umejulia wapi?
Na ndo jiulize. Si chambuchambu tunapekua kama vile nanili vitabu vya jeshini.
Nilishabani CD, nilishaweka hiyo ndo miziki wanaita kuchomesha miziki, ndio fundi simu utapeli, mtu akija unamboostia betri kwa 20,000, Mungu anisamee, lakini ndo hela zao nishakula, haziwezi kurudi.
Maisha yanaendelea.
Hivyo hivyo mdogo mdogo mpaka nikaja Dar.
Okay.
Okay. Mapambano.
Lazima endelee. Huu muonekano wako wengi hawakufahamu. Tunaona vile viklipu vyako vile vikatuni unavyovifanya. Lakini muonekano huu Somo namkumbuka udugu wetu, kaka yetu Sudi. Mzee wa miba tu.
Sudi Brown. Mi batu.
Miba tu. Why watu hawajawahi kusema kwamba maybe unamwiga labda naniliu nani Sudi Brown au ni role model wako?
Hapana, sio role model wangu. Ila naweza kusema kwamba zamani nilikuwa sivai mask, ila nilikuwa nasikia kwenye simu. Sura yangu halisi ndio ilikuwa inaonekana. Na baadhi ya watu wananijua nahisi kwa sababu nishakaa cheka tu. Nimeshindana mashindano yote kuanzia milioni 10 mpaka ya gari aliyoshinda Ndaro, nimeshindana mashindano yote. Kwa kiufupi niko wanaitaga nini multi purpose.
Matipapa.
Multipurpose.
Ndio hivyo hivyo huko huko. Kwa hiyo ni multi purpose, lakini sura watu walikuwa hawaitaki. Ndio maana nikaamua kuja na mask kwa sababu nilitamani kuonekana.
Okay. Na kwa nini umeamua kuja na maudhui haya? Yaani najaribu kuficha na au najaribu kufikiria kwenye silika yangu ya kichwa, ni watu tofauti sana mwenye maudhui haya wanakuja, kwa sababu kila mtu anaona sura yake. Wewe kikusukuma nini kuanzisha vile tunasemaga tutapani vitobosho, yani vile vikatuni vile vinasesele, na zile sauti ni wewe peke yako au na kuna maana tunasikia kuna ya kike na kuna mtu mwingine? Hebu tuweke sawa, wewe mwenyewe mandhari upo hapa.
Kwanza kabisa kilichonisukuma ni njaa. Njaa ndio imenifanya mpaka
Kwa hiyo njia hiyo.
njaa ndio imenifanya nijue mpaka najua hivi vitu. Sio, nielewa.
Ndio.
Mimi nilikuwa stand up comedian.
Okay.
Na huko ndo niko vizuri nahisi. Kwa sababu ndo nilikuwa wa zamani, hata mashindano nishashiriki. Lakini nilijifunza katuni kwa sababu napenda sana kujifundisha vitu.
Okay.
Lakini zamani nilikuwa naingizia sauti za Bwakila, nachezesha lips. Kwa hiyo nikatafuta kitu kipi ambacho na mimi naweza nikafanya, lakini nikaona nipite kwa staili yangu hii, kwa sababu hata nikifanya na nikiposti naona watu wanapokea. Lakini ni kama bahati mbaya, lakini naona sasa bahati mbaya imekuwa bahati nzuri, kwa sababu bahati nzuri mimi kwangu ilikuwa ni stand up comedian. Lakini huko kwenye bahati mbaya sasa hivi ndo bahati nzuri, japokuwa hela ndo haziingii sana, kwa sababu watu hawakujui sura. Unatamani kujionesha, lakini mashabiki wana kitu hichi.
Kimoja.
Ukiwafuata mashabiki unaweza kaingia maji ya miguu, ya magoti au ya shingo. Ehe, kwa sababu mashabiki wanapenda kitu kipya.
Kabisa.
Huenda nikawaonesha sura, lakini wanataka sauti.
Okay.
Unajua stress hiyo ya kuonekana unajulikana alafu hujulikani. Hivi mnanielewa lakini hapo?
Nakumanya.
Yaani umeshajionesha alafu watu wanataka sauti.
Hawakutaki sura yako.
Hawataki sura yako. Hiyo ni changamoto mojawapo. Lakini nitaonekana sio kwa sasa hivi, lakini ndo najiandaa kwa sababu nataka niandae special ya stand up comedy.
Okay. Ah, okay. Kwa hiyo sasa hivi watu tubakie humu tumuone Yombo yule anavaa miwani, mwenye kipata katikati kale kichokulika hivyo. Hebu tuambie sasa, huwa yale maneno unaandaa script au yanakujaga tu moja kwa moja tu automatically?
Hicho kinachokuja ndicho ninachokitoa. Yaani ni kipaji, sijomba sijatumia kipaji kama ukorofi, ila nimetumia kipaji kujipatia hela.
Kweli kuimba kupokezana. Hey,
Mbio za vijiti.
Kwa hiyo ni ya kipaji tuseme. Kwa hiyo yanayokuja ndio yanayokuja hayo hayo. Sio kwamba naandika.
Kwa sasa, kwa hiyo hela unapata sana sasa hivi sana sana kwenye watu kutokujua.
Kiufupi naweza kusema hela sipati nayoitaka. Kwa maana hata ukipita kwenye peji yangu na posti sana klipu fupi ambazo mtu akitaka hela labda ni mtagi.
Tena
Katuni zimesababisha hata matatizo ya mgongo, ndio maana nimezipunguza kidogo. Ile ni kazi kubwa, sio kazi ndogo.
Zile za mahakama.
Zote hizo kwa sababu sauti uweke mwenyewe, wewe mzee awe nani awe nani, vyote unaweka mwenyewe. Sina msaidizi, sina nani.
Kipawa mashallah kikubwa.
Ina maana hizo zimesababishia mgongo pia kidogo huko sawa.
Hauko vizuri.
Ila si shemeji yupo na kuchuachua.
Massage.
Huo ni usumbufu.
Somo. Hebu jaribu kuongea na Yombo kwamba shemeji labda hana haba. Hadi shemeji hatuna.
Naweza kusema ni subisa nikwambie.
Yombo hatuna shemeji. Hapo sasa utata unapoanza.
Tunazungushwa sasa watu wazima.
Shemeji ni naye aliyemuoa dada au masema shemeji.
Mwanamke wako,
Tunasema
Sasa ndio useme hivyo
PC yako.
bebe bebe.
ehe.
Yaani kiufupi tunaambia bebe yako.
Mubebe.
Sasa naweza nikasema ninayo na watu wasiamini. Na nikisema sina na watu wanaweza wasi, kwa sababu ndio wananiogopa.
Kwa nini wasiamini? Kwa nini wanakuogopa wewe?
Mimi mwanamke nikishaambia mimi ni Yombo anageuka nyuma. Anaogopa, sio anaogopa nini, sio anaogopa kutukanwa.
Maneno yako.
Sijui maneno gani kwani wewe Sasa maneno gani?
Anaogopa kupigwa shoti.
Wewe unachapa mtu ikikiza kama chata na unajinyoosha. Mtoto unataka kukimbia, Kwa hiyo mpenzi unaye.
Yupo. Tena yamkini yupo au wanajua, watu wanajuana.
Mna muda
Samahani msije
Kumekucha.
Yupo.
Wewe sema unamwonaje Yombo ukimwangalia? Anaye au wako wengi au mmoja?
Wako kama wote. Kijana kama huyu
Hapana.
Damu inachemka.
anakosaje kwamba damu inachemka?
Anakula anashiba.
Sio gari mbovu, gari nzima. Maana kuna gari mbovu na gari nzima.
Kwa tarejea harusi lini Yombo?
Harusi?
Ya kwako ndoa yako.
Yaani niite watu 200 niwalishe, wachange.
Kwa tubaki humu.
Kaeni kwanza huko kwa sababu huko wenyewe sijatoka vizuri, nampeleka huyo mke naenda kumlisha nini?
Usa utoke vipi jamani?
Ila Yombo unatuweka njia panda. Yeye kasema mwanzo wanapoonekana sura.
Labda niwaambieni kitu kimoja. Subisa niwaambie. Kila kitu na malengo yake.
Ndio.
Ndio.
Sio nilianza kuchekesha ili mradi nianze tu kuchekesha nipite huko kwenye katuni ndo maisha yangu yote. Nilianza kuchekesha nikapata hela nikafungua mgahawa. Nahisi huo ndo nilitaka mwezi wa kwanza niuzindue.
Mashallah.
Lakini wakaiba kwenye maandamano.
Okay.
Kwa hiyo ni kama alinirudisha gap fulani hivi nyuma sana kwa sababu akiba zote.
Okay. Nyuma.
Ulitupa kule. Maneno yote tunacheka watu ulitupa kule.
Kwa hiyo ile ni kama hasira tuseme tu, hasira zote niliweka kule, hasira za maisha nilizotafuta zote niliweka kule. Kwa hiyo kiufupi yani unashindwa yani sijui nisemeje. Yani sanaa iko hivi kwa sisi ambao ni macomedian. Ile niliwekeza.
Lakini kiufupi sijaingiza hata faida kwa sababu walibeba kila kitu. Lakini sasa hivi nataka nianze na comedy shaandaa nyingi za bila mask, lakini siwezi kuzipost kwa sababu nimeandaa mpango mkakati mzuri wa kuja na sura ambayo itakuwa ni stand up comedy. Taanzia huko, then ndo taanza kupost kwanza. Lakini kwa sasa hivi bado.
Okay. Tueleze labda kama itakupendeza pia kwa watu. Tunaona pia, siwezi kusema ukaribu sana au siwezi kusema kwamba au ni ukaribu sana, uko na Esha Buheti sana tunaona.
Yule ni dada yangu.
Okay.
Yani ni tumekutana tu mtandaoni hivi hivi.
Oh.
Kwa hiyo sio karibu sana, lakini ni rafiki, yani ni dada yangu tuseme.
Dada rafiki au?
Yani
Yaani ni shabiki yako.
sana.
Oh. Na kono uko naye karibu sana.
Uliniona mara ngapi? Tuanzie hapo kwanza.
Si tunakuonaona tu, tunakuzumu.
Tunakuona naye mara nyingi nyingi na dada
Tunakuzumu tu.
Ndio atakiwa mseme mara ngapi?
Esha.
Si tunakuonaona tu.
Kwenye mgahawa. Somo si ulisema ulimwona siku moja ulimwona huyu mtu kwenye mgahawa.
Nimemuona.
Mbona sasa somo ufunguke unaniachia mimi mchanga pwani?
Ndio nasubiri mwenye ushahidi aseme.
Tadi wewe anza, mimi sinamaliza.
Ehe.
Tadi anza wewe.
Utaki kumaliza?
Mimi nitamaliza.
Wewe ulimwona wapi Yombo? Ulisema na Tade muulize Yombo.
Nilimuona kwenye mgahawa na
Pale kwa Esha.
Waesha.
Bishosti.
Kwani kula dhambi?
Na inategemea unakula chakula gani.
Inategemea sasa kula sio
Na kuna chakula kingine haramu.
Na ndio maana nikataa nikuulize wewe.
Au unajua vyakula vyote, si unaelewa kuna vyakula vingine haramu.
Wewe video uliona nilikuwa kwenye hali gani?
Hali tena jamani.
Labda aliona tofauti yeye.
Hebu kwanza tutawauliza watazamaji wetu na wasikilizaji wetu wa Chambu Chambu.
Tuliona pale Yombo anachukua video yupo nanilio pale. Uko na Esha vizuri.
Nimeshika mshikaki wa matunda.
Sijui kama wakati kuonekana
Nikageuka.
Hatujui kama wa matu.
ukageuka hivi niache. Sasa tukajua jamani, kwani pale shemeji alikuwa pembeni?
Shemeji.
Yani mume
Mumewe.
Mume wake.
wake Esha.
Sikumuuliza kwa sababu mimi sikwenda kwa hilo swala la kumuuliza mambo ya maendeleo.
Wewe unaenda na ya kwako,
Ya kwako.
Kula
habari zako.
Somo upo?
Mimi nipo. Maana mtu unaulizaje na wakati umeenda na habari zako nyinginezo?
Ndiye nilienda pale.
Sababu zile video nazo. Mambo tena mishikaki ya matunda.
Sasa niwaulizeni swali moja na nyie. Subiri kwanza Ehe.
Tuulize tu.
Kwa sababu mimi mwenyewe mnafiki humo humo.
Umekucha.
Kwa hiyo ni sisi wanafiki jamani.
Ndiyo, subiri nikwambie.
Lakini kumbe wanafiki.
Uliniona kwa Esha nimekaa. Nimegeuka nywele, umesema nimegeuka ninakula na matunda. Si ndivyo? Sasa mi pale mimi nile wapi? Labda niwaulize, wakati pale nimeenda kufanya biashara.
Biashara.
Biashara gani?
Mimi na kazi gani na yeye ana kazi gani?
Yes, mpishi anauza chakula.
Ana nini pale? Mimi naweza kutangaza nisiwezi?
Inategemea sasa ndo matangazo vile.
Kwa hiyo ulienda kimatangazo, kibiashara.
Nilienda kimatangazo, kibiashara.
Kibiashara. Sasa tukujua.
Okay.
Hiyo okay uamini.
Ndo maana jamani.
Okay ya kuvuta hiyo ndefu ya unajifikiria.
Nimesema okay. Mishamaliza tena uko shapita. Esha udugu wangu.
Kabisa. Na tutamuita hapa hapa atajua kuweka vizuri tu.
Najua Esha. Atakuja kuiweka sawa.
Maana Esha tuna mambo yake mengi.
Sana tena. Tena unikumbushe huyu ikiwezekana.
Tunayo. Wala usijali.
Naweza kusema katika watu wapole yule ni mpole.
Kampole ni mpole.
Ana shida na mtu.
Ana tabu na mtu.
Hana tabu na mtu.
Mtu na roho yake.
Ualozi pale unambulia shilingi ngapi kwa Esha?
Nini?
Rough budget. Si umesema kwa matangazo?
Alafu budget ndo nini yani hiyo?
Yaani ile kwa Esha pale si umesema kwa matangazo?
Hiyo alafu budget.
Matangazo. Yaani alikulipa kiasi gani katika hayo matangazo yani?
Sasa unajua siku zote nakuaga hivi. Mimi naweza nikasema hata alinipa 300,000, 500,000, lakini ukweli upo wapi?
Kwenye moyo.
Moyoni.
Kwenye moyo wangu. Naweza
Kwa hiyo unachotaka
Kwa hiyo kila mtu labda kudanganya
nikadanganya hapo.
kutuambia siri yako yani.
Yombo.
Kwa hiyo naweza nikawadanganya, lakini kiukweli nilikula hela.
Okay, na hela ndefu tu.
Ni ndefu.
Lakini Esha hela anayo Tadi.
Sana na maisha.
Ana maisha, sio shida zake yule.
Sasa mbona mnamuongelea yeye sio biashara?
Jamani. Si tunamuongelea hapa, tumemtaja jina lake, kwa hiyo bado yupo au?
Jamani si Esha jamani, umesema kama
Sawa. Sasa mnavyoongelea yeye sio biashara.
Tumeongelea nini tena?
sasa si biashara yake muuza vyakula. Mbona kufanya vizaazaa vya leo jamani? Leo mbona kazi ipo? Mbombo ngafu.
Kazini kwetu kuna kazi.
Kuna kazi ndio hii.
Sawa.
Yombo, hivi unachukua muda gani kutengeneza zile nanilio zako?
Katuni au za kawaida hizi.
Content zako. Hizi katuni zako mara leo za mahakamani, mara za kusaka vipaji.
Mimi nikishapata idea nikaona tu chupa hapa, nikaona tu mtu anywe chupa ni mchambe kwenye klipu, ni dakika 5. Nikiingia nimetoa clip. Kwa sababu siandiki, natoa kichwani.
Kama freestyle hivi.
Freestyle. Na ipi ambayo ilikutambulisha sana kwenda mjini? Kama unakumbuka video yako ya kwanza iliyokupeleka mjini, watu wakaanza kumfuatia Yombo.
Video yangu ya kwanza sikuipenda kwa sababu ndo nilikuwa kama najifundisha. Yaani nafanya fanya katuni tu basi mali kujifunza. Lakini zilizofuata pale walizipenda, kwa hiyo sijui ni ipi imenikuza kwa sababu inayofuata inaenda kuliko ya nyuma. Kwa hiyo sijajua. Kiufupi ni zote. Ni zote tu. Sina clip moja iliyonipeleka sana.
Na tumtegemee siku moja Yombo labda kwenye maigizo kuigiza?
Huko sasa ndo sitaki kuingia kwa sasa hivi.
Kwa nini?
Japokuwa nishaingia na clip nishaziandaa, lakini sitaki kuonesha sura huko. Nataka nianze kwanza kwenye stand up comedian.
Sawa, labda tuseme kutokea ukishaanza stand up comedy, ukija huku kwenye engo ya kurudi sasa ya kuanza kuigiza kama labda waigizaji wengine wanaofanya sanaa, sababu kuna simu zipi tunaona sasa kuna baadhi ya movie za Kiswahili na wewe pia maneno yako unazungumza ya shombo shombo yale ya vichambo vichambo, aidha labda kuna wahusika labda maybe utapewa. Je, unatamani labda ikija dili nono kufanya?
Naweza kusema hivi, hiyo nafasi ipo, lakini naweza kusema wasiniite. Yaani hawawezi kuniita. Kwa nini? Umeona hii mask? Ndio sababu hata hao unaosema wanaweza kuniita hawaniiti. Wewe ushaona mwigizaji anaigiza hivi kwenye movie na mask?
Nategemea sasa mambo ni mengi. Inaonekana mtu kwa husika wako ndio hivyo kaja watu na hivyo jamani.
Sasa sijui kama wanaamini hivyo. Lakini mimi nafanya hizi clip za kawaida pia nafanya. Hata sasa hivi ukinitoa ukanipeleka kushoot na shoot. Japokuwa sijakaa huko sana kwa sababu wenyewe hawaamini kama mimi naweza nikashoot hivi.
Unaamini katika hizi kazi zenu, kwa sababu huku kwenye Uswahili wetu tushazoea. Sijajua kwa upande wenu kwa fitna zipo za mtu ili asipate kazi, na maybe ushawahi kufanya fitna ili mtu asikupe kazi.
Fitina unafanywa hata na mbwa wako mwenyewe unayemfuga. Sembuse binadamu. Fitina zipo
Kikulacho kinguoni mwako.
Zipo fitina. Fitina zipo mbona.
Kwa hiyo wewe fitna ushakufanyiwa Yombo?
Wewe sasa unaulizaje
Na umeshawahi kufanywa fitina na mtu wako wa karibu kabisa?
Yaani ni nyingi.
Usimpe kazi yule.
Yaani kiufupi fitina sijui ndo tuseme ndo wamewekwa kwa ajili ya kupandisha watu na kushusha watu. Hauwezi ukapanda bila kushuka bila fitina. Lazima uzipitie pia. Sasa hapo ndo mchujo huko hapo. Wa kukasirisha upaniki zaidi uvurugwe au kukasirisha upaniki uache.
Wewe unakumbuka fitina gani ambayo ilikupandisha chati?
Na kwa nini ikumbuke wakati ni fitina?
Si umesema kuzipo za kupandisha chati na za kushusha.
Hizo sasa hiyo nikikumbuka ndo yanipandisha huko ndo staki. Kwa hiyo ukinifanyia fitina nakwambia ukweli hapo hapo, nikimaliza nimeondoka.
Umemaliza, umelitoa la kwako la moyoni.
Hapo hapo.
Ili sio lazima sisi tukitumuize kila mtu. Wewe unajutia kitu gani katika maisha yako wewe Yombo?
Kujutia huko.
Kujutia chochote kibaya.
Nilinunua kitu kwa bei kubwa.
Kitu gani hicho?
Leo.
Nyie jueni tu nilinunua kitu kwa bei kubwa.
Kitu gani?
Kitu cha 12,000 mimi niliuziwa 68,000.
Gari au?
Na hapo walinipunguzia juu fikiri walianzia shilingi ngapi?
Ni chakula au ni cha nini?
Cha kuvaa.
Kumbe bei yake rahisi.
Sida.
Sio mambo ya kuonga kweli Yombo huko.
Uonga, umuonge mtu nini? Unamuongaje yani unamuonga?
Si hela pisi yako.
Ndio mpunguzane kwanza na nili mpaka 68,000. Hivi kweli mna bageni mapenzi eti na kuonga shilingi ngapi? Naomba laki baby tunapunguziana mpaka 68,000.
Mapenzi hapa kubageni, wewe kwa kubageni naye Yombo.
Atajinyonga. Mimi nikubageni ujue unapata hela ndogo.
Amna namna demu wako anamuonga shilingi ngapi?
Sasa wewe mkemkeka, mimi nimekuoa. Si tuko wote nyumba tunakula yote sawa.
Kwa
Lakini si lazima mtoto wa kike lazima umgharamie kidogo au unakopa?
Wewe hivi unajua hali ya sasa hivi? Unajua hali ya sasa hivi?
Hali tunaijua ndo hali zetu.
Ajigharamikie kwanza wewe.
ile mambo mengine
Ni hivi tunasaidiana.
Atakuwa mkopaji.
Yombo unakopa, unamkopa mtoto wa mtu.
Wewe.
Alipi kesh.
Hivi nikwambie.
Wewe mwenyewe unaikuja kupendana na mimi. Na mawazo ya stress, sijui kinini kilibomolewa huko, kibanda cha chakula wakabomoa. Unakuja huku tunaanza maisha, naanza kujitafuta. Haya, nataka nikupe 50,000 nipeleke, nipe wapi mimi?
Majenzia.
Yes, anakupa mahaba.
Mahaba umenipa kwenye shida na raha, kunipa kwenye shida. Subiri sasa nitoe kwenye shida tuende kwenye raha, uchukue hela nyingi.
Hatari.
Tunavumiliana.